Kwa sababu kuna wengine wananiambia kusema labda natafuta kipato kwa ajili ya kusema kinitizi mimi mwenyewe, labda natumia uongo kwa huyu mtoto.
Hamna.
Mimi waliniambia hivi, sisi hatuwezi ukatoa msaada kwa sababu tunajua huyu mtoto anakufa. Watoto wa hivi wa kuzaliwa utumbo wote huko nje hawakuwagi.
Mwanaume ukimpigia simu anakuambia sina hela, anafunga na simu anakuwa hapatikani. Madaktari wamepambana sana, walikuwa wanionea hadi huruma. Imefikia stage hata tukimpa dawa maumivu hayapungui, ni muda wote tu kulia, yaani ni muda wote.
Wanipa hadi
Sema tu hapa amelala kidogo, muda wote ana.
25. Mama mwenye mji huu alileta taarifa nyumbani kwangu hapo kwamba mwanangu ameniletea mwijukuu, lakini mwijukuu wetu amezaliwa na utumbo ukiwa nje. Tulimuuliza mama ambaye ni tuseme ni bibi, tulimuuliza akasema kwa kweli mimi mpaka saizi simjui baba wa mtoto huyu.
Kwa majina naitwa Sarafina Sabasi. Nilizaa na mtoto ana changamoto, alizaliwa na utumbo upo nje. Walienda hospitali ya Rungwe hapo, waliingiza utumbo ulikuwa upo, waliingiza utumbo ndani. Walipoingiza utumbo upo ndani, ilishindikana hapo hapa Rungwe. Madaktari wamejaribu kupambana, wamepambana mpaka mtoto wamempambania mpaka saa hizi wanampambania. Tumekaa miezi 2 Rungwe. Baada ya miezi 2 hiyo wamekaa wamemtibu mtoto wangu. Walivyomtibu mtoto wangu, ilifikia stage wakaniruhusu wakaenda nyumbani. Walivyoniruhusu nimekuja huku nyumbani. Kila siku nilikuwa nampeleka mtoto hospitalini pale Rungwe. Nilipokuwa nampeleka wakawa wanamcheki. Haya, siku baada ya siku mtoto akaanza kubadilika. Alipoanza kubadilika wakampeleka, walienda kumpima vipimo vikubwa vikubwa, wakamuingiza kwa vimashine. Walivyomuingiza waliniambia hivi, inatakiwa mtoto kufanyiwa operation mara ya pili. Mara ya kwanza walimfanyia operation na mara ya pili inatakiwa kufanyiwa operation. Kwa hapa Rungwe walisema mpaka afikishe mwaka mmoja ndio afanyiwe nini operation. Sisi tumeona hivi hamna tuweze mpaka mtoto aweze kufikisha, hawezi kufikisha mpaka mwaka mmoja. Kwa maana mtoto anahangaika halali, yani kunyonya tu, akishanyonya tu unakuta ananyonya huku analia, unakuta huku ananyonya huku analia. Mtoto yani hakui, muda wote tu ni kulia, ana changamoto kubwa sana. Alizaliwa nanili huko vijijini huko nanili Mishamo ndo nilijifunguaga, ambulensi ikanijia. Alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 8 2025. Madaktari wamepambana sana, ila nawashukuru madaktari wamenipambania mpaka sasa hivi bado wananipambania. Naombeni Watanzania wanisaidie kwa hili jambo. Sina hela, sina chochote kile. Mama yangu amepambana sana, mwanaume ndo hivyo ashughulishi chochote kile. Mama yangu anapambana sana mpaka sasa hivi bado anapambana sana. Ameshauza kila kitu mpaka sasa anaomba msaada kwa watu wamsaidie tumpeleke mtoto huko Mbeya huko Ikonda akafanyiwe matibabu.
Okay, sawa. Tatizo labda lilimwanza akiwa na umri gani au amezaliwa nalo?
Amezaliwa nalo. Alivyozaliwa nalo ndo akanipeleka hapo Rungwe. Ndo akamtibu mpaka stage ya sasa hivi amefanyia hadi operation mpaka sasa hivi hela zimeisha na tumeenda nienda kulazwa, nilienda kulazwa wiki moja. Ila mpaka sasa hivi tunadaiwa mpaka sasa hivi Rungwe.
Okay, mtoto ana umri gani?
Ana miezi 6.
Ana miezi 6. Na hizo fedha ambazo mnadaiwa Rungwe, kuna utaratibu gani wa kuzilipa?
Ama niliwaambia mpaka nitafute hela.
Kwa hiyo hospitali wamesema ukipata siku yote unalipa.
Nikipata niwe naenda kulipa kidogo kidogo.
Mpaka sasa hivi ni umeshalipa kiasi gani?
Sijalipa chochote kile kwa maana sijatembea wala chochote kile. Mama yangu ndo anahangaika kutembea imradi kwanza tukamtibu huyo mtoto huko Mbeya.
Okay, sawa. Na hospitali ya Mbeya ni madaktari ambao walisema muende Mbeya au nyinyi baada ya kuona hapa mmeambiwa mpaka mtoto mwaka mmoja?
Na madaktari pia.
Wamesema muende Mbeya. Na Mbeya mnatarajia kwenda lini?
Kwa maana kibali walichotupa walituambia mwezi huu mmoja, kwa maana inatakiwa hapa tarehe 10 tuwe tumempeleka huyu mtoto. Tuwe tumepata hiyo fedha hiyo.
Tarehe 10.
Tulikuwa tumepata hiyo hela.
Okay, sawa. Na pesa ya kwenda huko Mbeya ni shilingi ngapi?
2 milioni.
Milioni 2. Na sasa hivi nyie tangu mpewe kwa kibali mmeshapata kiasi gani cha fedha?
Tuna 700,000 tu mle ndani.
Okay.
Sawa. Labda tangu changamoto hiyo imeanza, kwa namna ambavyo umejaribu kumshirikisha kwa maana ya mzazi baba, majibu yake yamekuwaje? Labda na
Yaani majibu yapo tofauti sana. Yaani tangia tu mtoto azaliwe na changamoto hiyo. Yaani ilifikia stage mpaka pale hospitalini wakawa wananipa chakula. Nakula hapo hapo. Wananionea huruma, mama mwenyewe anakuona ameshapambana, ameshapambana sio poa. Mwanaume ukimpigia simu anakuambia sina hela, anafunga na simu anakuwa hapatikani. Madaktari wamepambana sana, walikuwa wananionea hadi huruma. Wananipa hadi chakula pale pale nakula.
Sawa. Na umesema mama, vipi baba mzazi wa kwako wewe?
Baba mzazi ameshaachana na mama kitambo, hata ukimwambia mwenyewe ni mieyusho. Anakuwa hata wakiongea za mama sasa ameshaachana naye. Kisha mwambia atakwambia mimi nitakutumia mwanangu usijali. Na kwa ile ya kutuma na kwa hivyo anazima naye simu hivyo hivyo na kwa hapatikani hata kwenye simu.
Na huyu ni mtoto wako wangapi?
Huyu wa pili.
Mtoto wa pili. Labda ni changamoto gani kubwa ambazo umekumbana nazo kipindi ambacho mtoto anaumwa?
Changamoto nyingi sana. Kwa huyu mtoto ilifika stage hadi madaktari walikata tamaa. Ulikuwa ukimwangalia hivyo mtoto unaweza hata mtu anadi namuonea huruma huyo mtoto muda wote. Alikuwa ilifikia muda alivyopewa operation alikuwa ali madaktari kwanza nikimpelekaga hospitalini madaktari wenyewe waamini kama mtoto saa hizi amekuwa hivi. Na Mungu na bado wanampambania mpaka saa hizi.
Kwa hiyo amefanyiwa operation moja.
Amefanyiwa operation moja, bado operation nyingine. Na hapa alisema mpaka afanyiwe operation mara ya pili ndo mtoto ataacha kulia.
Labda unaweza ukatueleza kwa namna gani sasa hili tukio limekwamisha wewe kufanya shughuli zingine, na ulikuwa unafanya shughuli gani pamoja na mama yako?
Nilikuwaga nauza mgani, mama anafanya kazi ya kufua kwa watu. Na mimi nilikuwa nafanya mgahawani kazi. Mama kazi zake tu ni za kufua huko mitaani, akipata nani dili hilo anaenda kufua, ndo kazi zake.
Na limekwamisha vipi tangu mtoto aumwe?
Mtoto hivi hivi sipati hela chochote kile, hela hata ya kula ndo hivyo. Muda wote hata hela ya kumnunulia mtoto dawa unashindwa hata uanzie wapi.
Ombi lako ni nini sasa?
Ombi langu naombeni Watanzania wanisaidie mtoto wangu nimpeleke huko Mbeya akatibiwe apone. Naombeni tu ushirikiano wao.
Lakini umezungumzia kwa upande mmoja mzazi wa kiume, mimi mzazi mwenzio, na hujaongelea kuhusiana na familia yake.
Yaani familia ni yaani mtu unaweza kumwambia familia naomba nisaidie, hata familia watakusaidia na wenyewe watafikia stage watachoka. Bora jirani bora nani majirani kuliko wana ndugu. Wana ndugu waweza kukusaidia chochote kile. Mama ameshapambana kuwapigia ndugu zake, ndugu zake ndoo hivyo wanakuambia sina hela.
Na labda ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo pindi mnapozunguka mtaani kwa ajili ya kuhitaji mchango?
Changamoto nyingi, unamkuta mtu anakujibu ovyo, lakini unavumilia hivyo hivyo. Changamoto nyingi sana za binadamu. Unakuta mtu unamuelezea changamoto moja mbili tatu, anakujibu hivyo. Sema tu unakuwa na shida na msaada, huwezi ukamjibu vibaya.
Okay, na sasa hivi labda hizi dawa ambazo mnatumia kwa ajili ya maumivu zinagharimu kiasi gani?
Kwa saa hizi hawajanipa dawa zozote, tangia kuna dawa walimpaga dawa za usingizi, mradi ana nanili. Imefikia stage hata tukimpa dawa maumivu hayapungui, ni muda wote tu kulia, yaani ni muda wote. Sema tu hapa amelala kidogo, muda wote analia, changamoto, yaani usiku silali tu.
Labda kulingana na changamoto hiyo, kwa jinsi ambavyo unamuona, labda ungetueleza kwa namna ambavyo usiku inakuwaje, labda analala kwa muda gani na mengine inakuwaje?
Yaani unaona hapa Yaani unamkuta analala masaa mawili tu au matatu, na akianza kulia masaa haya mawili, muda wote analia. Kwanza akianza saa 6 mpaka unamkuta mpaka saa 8.
Au saa 8 mpaka saa 11 ndio anakuwa analia. Au unakuta kwenye nani pale kwenye mshono pale kunakuta kinavimba, kinajaa.
Wewe umri wako ni mdogo na kulinganisha na changamoto unayokutana nayo, ni madhira gani ambayo unakutana nao pindi unapoona mwanao, yaani unapohisi kama anapata maumivu makali, unajihisi kwenye, yaani unakuwa kwenye hali gani?
Ndio. Na unakuta saa nyingine nipo unakuta hadi naumwa, yaani muda wote nipo hadi unakuta majirani wanakuambia hivi, wewe Sarafina mbona upo? Anasema mtoto wangu hali yake imebadilika sana. Unakuta ukimshika hapa kwenye kitovu unakuta utumbo ndio umenanili tu, unashika utumbo wake tu hapa. Na anakuambia usiwe na mawazo sana, punguza mawazo, mtoto atakaa sawa. Nasema mtoto atakaa sawa wakati mimi nanili sina hela za kumpelekea kwenye matibabu huko. Anakuambia hivi, muombe tu Mungu, mama anakotembea huko anapambana na changamoto nyingi sana. Mtoto anakusumbua, chakula chenyewe ni cha shida, kula kwenyewe mpaka uje ule, mpaka mama arudi akaenda katafute huko, ndio unakuta ndo anakuja kula. Asipotafuta ndo tunashinda na bila kula hivyo hivyo.
Mimi kwa jina naitwa Veronica Musa. Mimi ndio bibi wa huyu mtoto. Mimi nimeanza kupambana naye toka mwezi wa 8. Hospitali ya Rufaa, nawashukuru madaktari kwa kumpambania mjukuu wangu alivyompambania mpaka saa hizi. Nasema asante. Lakini ombi langu kwa Watanzania, naomba wanisaidie kwa huyu mtoto, kwa sababu huyu mtoto amezaliwa na changamoto ya utumbo wote huko nje. Na mpaka saa hizi mimi sina hata kitu chochote, nishauza kila kitu. Kwa ndio maana naomba Watanzania wenzangu wanisaidie kufuatana na jinsi ambavyo ninavyopitia changamoto hii ninayoipitia. Hata ambaye akiangalia linamgusa tu, sababu na mwenyewe ni mzazi. Mtoto akinyea mkono huwezi ukaukata, kwa sababu ni binti yangu. Mabinti wanabadilika, unapomuelewesha anakuwa haelewi. Ila kinachomkuta unashindwa mzazi kuelewa, unasema ngoja nimpokee tu, ni mtoto wangu. Kwa hiyo mimi nimeamua kwa ajili ya kusema nisaidie huyu mtoto, kwa sababu mimi nina imani ambayo nasali. Ni alasi sana na changamoto ni nyingi ninazopitia, kwa sababu sehemu nyingi ambako napita, mimi ni mkulima, mimi waga nalima. Kwa mpaka mwaka huu bado sijalima hata kitu chochote, ina maana saa hizi kila kitu nishamaliza, watoto wangu wanaishi kwa shida hivyo hivyo, kwa sababu kila kitu nishamaliza kwa ajili ya huyu mjukuu. Na ndio maana naomba Watanzania wanisaidie.
Ukiwa wewe ni mtu ambaye unapita kuomba msaada mbalimbali kwa watu, ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo?
Changamoto zenyewe ni nyingi, kwa sababu kuna wengine wananiambia kusema labda natafuta kipato kwa ajili ya kusema kinitizi mimi mwenyewe, labda natumia uongo kwa huyu mtoto. Na mimi nasema hapana, mwenye moyo. Kuna wengine ukikutana nao wanakuambia hii mtoto huyu ndio sadaka ambayo inatakiwa itolewe kwa hawa watoto kama hawa. Kwa changamoto ni nyingi tu ninazozipitia. Mpaka hata saizi nimeshindwa kuondoka kwa ajili ya kusema mliniambia mnakuja. Ningekuwa saizi nimeingia mitaani kwa ajili ya kuombaomba ili nipate za kusema zinikizi, kwa sababu huyo mtoto alishaniambia nimpeleke Mbeya ya rufaa. Nimpeleke Mbeya rufaa ili akatibiwe akapewe operation. Kwa sababu aliniambia utumbo wake mama bado haujakaa vizuri. Ila na kwa madaktari wa hapa Katavi nawashukuru sana. Nawashukuru kwa kumpambania mtoto alivyompambania mpaka saizi namuona. Nawashukuru sana. Na ndio maana siwezi nikaongea kitu chochote kwa madaktari. Nasema Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwa na moyo ambao alikuwa anautumia kwa mjukuu wangu.
Sawa. Huyu ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa pili kuzaliwa.
Labda ndugu zake, maana tunaona kwenye familia nyingine labda ndugu anakuwa msaada. Kwako wewe kwenye hii familia, msaada gani ambao unapatikana kwa ndugu zako?
Msaada wowote hamna. Mimi waliniambia hivi, sisi hatuwezi ukatoa msaada kwa sababu tunajua huyu mtoto anakufa. Watoto wa hivi wa kuzaliwa utumbo wote huko nje hawakuwagi. Ila namshukuru Mungu, siku ambayo nimeenda na padri kumpa sakramenti, aliniambia mama, huyu mtoto anapona. Na mpaka hata saizi nina imani zote za kusema mtoto nampambania mjukuu anafanyaje, anapona. Kwa sababu katika mtu wa kiroho Anapokuambia hivyo ina maana natakiwa unashika changamoto ya kusema ufanyaje? Unakuwa na imani. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nishakuwa na imani. Ndio maana namshukuru Mungu. Na ndio maana hata mtu yoyote akinipa msaada namwambia naomba uendelee kuniombea. Yule anayenisaidia ndio maana naambia naombeni mnipe maombi, mniombee tu. Kwa ajili ya kusema nawashukuru kwa maombi ambayo wamenitengenezea mpaka saa hizi. Na majirani zangu wote wa kata hii ya Misunkumilo nawashukuru kwa kunipambania na wenyewe ambavyo kunipambania ambako wananipambania.
Okay, sawa. Kwa siku ambayo ulikuja hospitali ulisema kibali mwisho ni mwezi wa pili.
Tarehe 7.
Tarehe 7 mwezi wa pili. Mpaka sasa hivi labda kuna pesa ambazo mmeshazipata zinaweza kuleta mwanga wa mtoto kumpeleka Mbeya au hali iko vipi?
Iko bado kwa sababu saizi nina 700,000 na niliambiwa inatakiwa niwe na milioni 2. Kwa hiyo saizi nina 700,000, ndio maana nilikuwa naomba kwa Watanzania waendelee kunisapoti.
Na vipi hiyo milioni 2 ni usafiri pamoja na matibabu au hiyo ni matibabu tu?
Ni matibabu tu, ina maana hapo mimi natakiwa niondoke kwenye basi ya kawaida nisiende kuchukua gari la Mbeya nani la hospitalini. Kwa hiyo ina maana mimi natembelea kwenye natakiwa nipande basi. Kwa sababu hapa ina maana inatakiwa tarehe ngapi kesho kutwa niende nikachukue kibali nani kifaa nani ruhusa kile karatasi ile ya rufaa ya kumpeleka Mbeya. Kwa hiyo inatakiwa hapa nije niende kwa daktari akaniandikie barua ya kwenda nayo Mbeya, rufaa Mbeya.
Labda nilitamani pia kufahamu kutokana na hii changamoto ambayo anaipata mtoto huyu, muda gani unakuwa ni muda ambao anapitia maumivu makali?
Yaani huyu mtoto kama saizi ndio umemkuta ndio saizi amejipumzisha tu kidogo. Na maana ni muda wowote akiamua anaweza kakaa hata masaa 3 ni kulia tu. Na maana hata kunyonya hanyonyi. Na maana unaweza ukafanya kila hiki, unamwambia mama yake au fanya hivi, lakini wapi? Na maana mpaka pale ambapo maumivu yake yakitulia ndio namuona yule mtoto anafanyaje? Analala au ananyonya. Anaweza kakaa tu anaangalia ni kidogo tu, akishtuka tu basi. Ana hata kama ni usiku, muda mwingine tunakesha. Yaani ni usiku wote unakuwa ni wa kwetu tu, tunaangalia mpaka sasa tumezoea na kuzoea kukaa usiku. Sasa mimi kufuatana na jinsi ambavyo namuona mtoto anaumia, na mimi mwenyewe naumia sana kama bibi. Ndio maana nasamini kusema nihangaike nimpeleke Mbeya ili akatibiwe.
Kwa jina naitwa Desideri Prospero Lusambo, ni mkazi wa kata ya Misunkumilo, mtaa wa Mtemibeda, lakini pia ni balozi wa eneo hili. Mnamo wa tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka uliopita 2025, mama mwenye mji huu alileta taarifa nyumbani kwangu hapo kwamba mwanangu ameniletea mwijukuu, lakini mwijukuu wetu amezaliwa na utumbo ukiwa nje. Hivyo basi kwa taarifa hiyo nami pia nilimshirikisha mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wake wote. Kwa namna ya pekee walilipokea kwa huzuni jambo hilo, na kwa juhudi za msaada kama serikali ya mtaa. Juhudi zilizochukuliwa ni pamoja na kutoa msaada kumsaidia mama huyu kwa sehemu kulingana na nguvu ilipoishia. Unaona? Hivyo serikali ya mtaa ilijitahidi namna ya kumsaidia huyu mama kwa sehemu. Swali lingine,
Msaada gani ambao labda mmemsaidia?
msaada wa kifedha ndio
Okay.
ilifanya juhudi kwa sehemu tukishirikiana wote. Lakini pia katika juhudi hizo tulifika mahali nguvu zetu zikawa zimeisha kama serikali ya mtaa, kama viongozi wote wa serikali ya mtaa, na tunawashukuru pia madaktari ambao kwa njia nyingine wamefanya kwa sehemu kubwa Kufanikisha uhai wa huyu mtoto mpaka leo uko hapa. Mpaka leo yuko hapa huyu mtoto tunamuona. Hivyo basi tunaomba sasa kwa niaba ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe wake wote, hivyo tunaomba serikali, taasisi za kiserikali, taasisi zisizo za kiserikali basi ziguswe kwa ajili ya kumsaidia mtoto huyu ili ipatikane fedha ya kumpeleka rufaa Mbeya. Tulimuuliza mama ambaye ni tuseme ni bibi, tulimuuliza akasema kwa kweli mimi mpaka saizi simjui baba wa mtoto huyu. Hivyo sasa sina namna, inabidi mimi mwenyewe nipambane kadri Mungu atakavyoniongoza. Kama ni vitu vyote vya ndani nitauza nibakize nyumba, au la, ikiwezekana mashamba nilionayo naweza nitauza ili tu lengo niweze kumponyesha mjukuu wangu.